Ni wito kuaminifu, ni kero kuwaharibifu. Ni wito kuaminifu, ni kero kuwaharibifu. Huyo mwezi mtukufu Ramadhan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu.
Hodi.
Karibu.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.
Vipi, kulikoni? Mbona ghafla? Alafu najua tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yaani kwanza umeshindaje kwanza?
Salama, alhamdulillah.
Naona Qur'ani hapo kuna soma mashaallah, alhamdulillah.
Tunajua tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwenzangu imani imepanda kwa kweli. Da. Maana hata mimi ingepanda kama wewe ingekuwa kheri zaidi. Alafu mimi kilichonileta nilikuwa nyumbani nikakaa nikaanza kutafakari. Kaanza kuwaza, nikasoma Qur'ani, soma na wewe. Nikasema cha basi ni swali hata sunna ili mradi nipunguze mawazo. Lakini sunna zote nimeswali ikakataa. Nikasema acha nije nikuangalie, huenda kamoyo kangu katatulia nikikuona sura kidogo.
Ittaqullah. Muogope Mwenyezi Mungu. Umesahau kama tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hilo nalielewa. Tena kikubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu ili na somo zetu ziende vizuri, lakini kuna ile mida ile baada ya kaftari. Unaona ile mida ya iftari ile, umekula iftari, umemaliza, somo yako imeenda, imepandishwa, imeenda kwa Mungu. Sasa baada ya pale kuna ile mida hata nyumbani wazazi hawakuangalii, kaka kuangalii.
Mida gani?
Ile mida ya tarawih ile. Sio ile mida sasa ile. Natoka nyumbani nakata kona. Unaona wanajua umeenda msikiti, ule msikiti wa pale jirani kwenu pale.
Subhanallah.
Nakata kona kidogo.
Yaani mimi niage natoka naenda kusali tarawih, alafu nikate korosi. Kwani Mwenyezi Mungu ni asubuhi mpaka magharibi. Huyo muda wote ambao tunakuwa tumeshamaliza kufuturu, yani Mwenyezi Mungu hawezi kutuona.
Chenye hujazingatia ni kimoja. Huu ni mwezi wa saumu. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa saumu unaona unapofuturu inakuwa inapanda ile saumu yako ya siku inakwisha panda kwa Mwenyezi Mungu. Nakuwa sio saumu tena, ndio maana pale unaruhusiwa kunywa juisi, kunywa tumaji, kula tundizi hadi alfajiri. Sasa huo muda sasa huyo inabidi tuonane, tupige story hata kidogo.
Na mimi ndo nimekuuliza swali, Mwenyezi Mungu yupo asubuhi mpaka magharibi.
Ah, aibu naona mie sasa.
Muda wa kubaki wote hatuoni. Wala haoni tunayoyatenda.
Yaani mwenzio
Alafu nimeshakwambiaga mambo ya kuja kuja nyumbani sitaki. Kama unataka fika nyumbani unioe, lakini sio kwa unakuja kuja nyumbani kila muda. Hapana. Mimi sijafunzwa hivyo.
mimi naanza kusikia kaimani imani. La.
Imani gani? Imani gani? Nimeshakwambia kama unataka fanya ratiba ufike nyumbani unioe. Hiyo kusema eti Mwenyezi Mungu anatuona kila muda. Iwe baada ya tarawih, iwe saa ngapi, muda wote Mwenyezi Mungu anatuona. Kitu cha kunusuru wewe ni kunioa mimi, uweze kunioa mimi. Na hata kama sio Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatuona na dhambi zinaandikwa.
La. Kwa mapenzi ya kuchumishana dhambi haya. Mwenzio nimekoma. Na saha zako mashallah zimepenya. Zimepenya kabisa. Yaani hapa hata kuangalia sura yako aibu naona mie. Ndio maana naona naangalia zangu chini. Hapa mimi cha kufanya ni kufungasha virago vyangu Mguu mosi mguu pili nyumbani. Nilale, nipige usingizi.
Subhanallah. Kulala. Unashindwa kusoma Qur'an na kufanya adhkar. Unafikiri kwamba mwaka kesho utaweza kudiriki kufunga Ramadhani kwa sababu wewe haumiliki uhai?
Mama, hapa. Msego rudi hapa. Mwenzako hapa. Nimekwambia nimesikia ka imani imani. Acha nikuache usome Qur'ani. Mimi nikifika nyumbani nitasoma tanasi. Maana si kwa aibu hizi.
Subhanallah, wanaume siku hizi hawamuogopi hata Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi ni raha ya Qur'ani, ni raha ya majina 99. Mbona uko unaendaenda uko unasikiliza vitu gani? Subhanallah, mdogo wangu, hivi vitu gani uko unasikiliza mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivi haujui kama huyu mwezi ni mwezi wa kuipa ladha nafsi yako, kuipa chakula cha uchamungu? Wewe unaipa nafsi yako ladha ya muziki, kitu ambacho ni haramu, maneno ya maajabu, maneno ya kusupport ulevi, kupandisha shahwa. Hivi unajua kitu gani ulichokuwa unafanya? Subhanallah, hata siamini. Huyu mwezi ni wa kusoma Qur'ani, mdogo wangu. Ni siku chache, Mwenyezi Mungu ameshasema ni siku chache tu. Hivi haujui kama fadhila, thawabu ambazo unazipata kwa kufanya kheri katika huyu mwezi, haujui kama mwaka kesho utafika? Hivi ni wangapi wanalilia hii fursa ambayo wewe uko nayo sasa hivi? Wanatamani kuswali lakini wameshindwa. Wengine wako hospitalini, afya zao zinakataa, wengine wameshafariki. Hivi unajua thamani gani Mwenyezi Mungu amekupenda kwa kukuteua wewe kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu unaichezea, unapoteza muda kwa vitu vya kipuuzi hivi. Unasikia muziki, tena muziki ya maajabu, na ndio maana ulikuwa unajidunda dunda hapo, uko unaenda kama vile sijui umelewa. Maneno ya maajabu. Hichi ninachokikuhusia sasa hivi sio tu kwa niaba ya Ramadhani, hata baada ya Ramadhani. Achana na haya masuala ya kusikiliza muziki, masuala ya maajabu, kirafiki ambacho hakifai. Alafu ujue kama ukipambana kuacha kitu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa utukufu wa huyu mwezi Mwenyezi Mungu anakurahisishia hata baada ya Ramadhani unabaki hivyo hivyo, sababu umepambana na nafsi yako. Huyu ni mwezi wa kukuokoa, mwezi wa kukuongoza, mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshuka, dini yetu imekamilika kupitia mwezi huu, maneno matukufu yameshuka mwezi huu. Sio mwezi wa kupoteza muda, mdogo wangu. Jitahidi sana sana kuilazimisha nafsi yako kutenda yale ambayo yatakusaidia hata huko akhera, hata baada ya Ramadhani. Kumbuka Mwenyezi Mungu sio ya Ramadhani peke yake, hata baada ya Ramadhani lazima tumwabudu, tumheshimu, lazima tuachane na yale ambayo anatukataza.
Dada, samahani, nilikuwa sijui kama ni makosa kusikiliza tu. Nilikuwa nadhani jambo la kawaida tu, ndio maana nimesikiliza, lakini ningejua singefanya nini.
Waili mradi umenitambua ni vizuri.
Hauwezi ukachanga goro na gongo. Unachanga Qur'ani na muziki aje? Hafidha Qur'ani ambayo unapambana kuhifadhi Qur'ani, alafu huku uko unasikia vitu vya maajabu. Nisomee kwanza Bakara nisikie umefika. Achana na hivi vitu. Soma kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin.
Mashaallah. Sasa kwa siku ya kesho nataka uchukue hiki kipande hiki mpaka hapo nitakwambia tuishie. Bismillahirrahmanirrahim. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Nimekuongezea tu mbili. Nizisikie umekosea hata herufi moja.
Inshallah.
Ni wito